Shalom, shalom na wasalibre sai tai. Na li glory masi. Shase masi la derese braisa ilai God. Shalom, apewe sifa Yeshua. Unasema asifiwe Mwokozi. Kwa hiyo ni wakati mwema ambapo tunazidi kujifunza ndani rai God masi. Tunazidi dake masi. Haleluya. Ninaomba Baba utukuzwe, Baba uabudiwe. Nayasema maneno haya ili wapate kusadiki ya kwamba mimi ni ndani yako na wewe u ndani yangu. Nasema maneno haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe wanisikiliza kila wakati. Neno hili ni lako, nao umenipa nami nawapa, ili wapate kuwa na amani na wapate kukamilika ndani yangu kama mimi nilivyokamilika ndani yako, nao wawe na sehemu ya kuurithi ule uzima wa milele ambao ni haki na utakatifu. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo re glory masi. Tunaendelea na kujifunza. Tunaendelea na kujifunza kuhusu kitabu chetu cha Yohana. Tulikuwa tumefika Yohana 2 mlango wa Yohana mlango wa pili mstari wa pili. Sasa tunaenda mstari wa tatu. Tulikuwa tumemalizia kwa kujifunza kuhusu harusi. Haleluya. Tulikuwa tumejifunza kuhusu harusi tukaeleza. Aya tatu inasema hata wacha nianze na mbili kwanza. Yohana 2 mlango wa pili mstari wa kwanza. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana. Haleluya, dresai lakai dresai. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yeshua alikuwapo. Yeshua naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yeshua akamwambia, hawana divai. Yeshua akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza hapa kuhusu mwana wa Adamu, harusi ya mwana kondoo. Hii ni harusi, kuna wale watakaochukulia kwamba ni harusi ya kimwili na kuna wale watakaochukulia kwamba ni harusi ya kiroho. Kwa hiyo alialikwa na wanafunzi wake. Inamaanisha baba amemwalika mwana kwa harusi yake. Haleluya. Naye mwana anakwenda harusini na wanafunzi wake. Wanafunzi wa mwana wa Adamu ni kila mtu anayeyasikiliza maneno ya mwana wa Adamu na kuyafanya. Mwenyewe akasema, amini amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Haleluya. Kwa hiyo alialikwa harusini, anaenda na wanafunzi wake. Lakini alipofika harusini, hata divai ilipowatindikia, divai ilipoisha, mamaye Yeshua akamwambia, hawana divai. Yeshua akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Haleluya. Kwa hiyo hapa fumbo ni Yeshua naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai. Divai ni fumbo. Divai ni fumbo la kumaanisha Roho Mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu, hata divai ilipowatindikia, yani hata Roho Mtakatifu alipowapungukia, mamaye Yeshua akamwambia, mama ni nani? Mama ni mwanamke. Mwanamke katika roho anamaanisha kanisa. Kanisa la Yeshua likamwambia hawana divai, hawana Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ni nani? Kanisa la kiroho ni mtu. Maandiko yanasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ni kama sauti ya mwanadamu anayepaza kulia kwamba nimepungukiwa na Roho Mtakatifu. Na akaambiwa kwamba mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Kwa hiyo kuna fumbo hapa. Kuna watu ambao wamejiandaa kwa kupokea Roho Mtakatifu. Huyu hapa ni fumbo la mtu anayeomba Roho Mtakatifu. Lakini unasikia jibu kwamba mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Saa ya divai kujaa ndani yako haijawadia. Lakini sasa wewe unamtaka sana divai kuliko matendo ya divai. Yaani unamtaka sana Roho Mtakatifu kuliko kuutaka utakatifu wake. Ndio maana nasema mama, tuna nini mimi na wewe?
Kwa njia nyingine ni kanisa, tuna nini mimi na wewe? Kanisa ni mwanadamu. Mwanadamu, tuna nini mimi na wewe? Sasa Kristo mwana wa Mungu aliyesulubiwa, Mungu katika mwili, anakuuliza tuna nini mimi na wewe? Unataka ujawe na Roho Mtakatifu, uko na nini wewe na mwana wa Adamu? Kuna nini ambacho kiko kwako kiko kwake? Una madini, una DNA yake yenye itamvutia akae pamoja nawe. Unajiita ni mwana wa Mungu, nionyeshe kwamba unahusianaje na Mungu. Kama unasema ni uumbaji, hata wenye dhambi, wanaolewa, wanao makahaba wameumbwa na Mungu. Mama, tuna nini mimi na wewe? Jiulize, una nini wewe kati ya wewe na Mungu? Wakati utaanza kuyatii mapenzi ya Mungu na kuyaishi maandiko matakatifu, ndo Roho Mtakatifu atakujilia. Saa yangu haijawadia. Yaani unaweza kuwa unadai ujazo wa Roho Mtakatifu, unaweza kuwa unaomba sana, lakini saa ya kujazwa haijafika. Maana lazima utafute utakatifu, maana Roho Mtakatifu haombwi. Kwanza kama unaomba Roho Mtakatifu unatenda dhambi. Roho Mtakatifu haombwi. Kinachofanyika ni kwamba unaishi maandiko matakatifu, kisha Roho Mtakatifu atakujilia kwa ule usafi wa moyo wako, kwa ule usafi wa ndani na nje. Huo usafi ndo unamvuta Roho Mtakatifu kwako. Roho Mtakatifu ukimuomba hatawahi kuja. Haleluya, glory, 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 glory Masihi. Haleluya. Nasema akamwambia hawana divai. Yeshua akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Haleluya. Yaani miujiza ya Mungu ni utiifu. Angalia kwenye maandiko yote matakatifu, miujiza ilitendekaje? Yule kipofu alipakwa tope hapa, akaambiwa nini? Akaambiwa nenda kanawe kwenye kijito cha Siloamu, akanawa akapona. Utiifu ndo muujiza. Si alitii akaenda akajiosha, si aliona? Haya, mwingine ni gani? Yule mtu aliyegonjeka miaka 38 karibu na birika lile ambalo malaika alikuwa anakuja anatibua maji na watu wakiingia ndani wanapona, wa kwanza kuingia anapona. Huyo mtu aliambiwa ondoka, ujitwike godoro lako na uende. Akaamka kweli, akaitii ile sauti na ikamwamsha. Maana maneno ya Mungu ndiyo matendo yake. Ndio maana alisema kwenye kitabu cha Mwanzo, na kuwepo na jua, kweli jua likakuwapo. Yaani the Spirit of God speaks expressingly. Na mwana wa Adamu ni Mungu. Kwa hiyo alipomwambia inuka ujitwike godoro, ule mtu hakudhani kwamba nimegonjeka miaka 38, mifupa yangu imekuwa midhaifu. Alitii sauti na akaifanya, na kweli akainuka, ile sauti ikamtia nguvu kwenye mifupa na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, kwa sababu alikubaliana na ile sauti na akaitii, akaanza kuinuka na ikamuinua tena, ikamuinua kabisa na akawa mzima. Haleluya! Kwa hiyo utiifu ndo uponyaji. Miujiza ya Mungu, Mungu anakuambia fanya hivi. Anaweza kukuambia nyosha mkono wako, gusa kwenye kinonda chako, ukigusa na kinaanza kupona. Mtu anaweza kuwa mtu tayari ni mgonjwa sana, yupo hali mahututi, na mwana wa Adamu akakuambia gusa kifua chake. Utakapogusa na huyo mtu anaamuka. Maana hiyo kutii ndo muujiza. Na hata kwenye safari ya uokovu, ukitaka kuokoka vizuri, tii Mungu anavyosema. Yashike maneno yangu, yaandike kwenye kibao cha moyo wako, uyatii. Utaona ukiokoka vizuri, utaona Roho Mtakatifu akikujaza. Ndio maana kwenye Biblia kila miujiza, Naamani anaambiwa na nabii Elisha ya kwamba nenda ukajioshe mara 7 kwa kijito. Hakuombewa, aliambiwa nenda akajioshe. Alivyojaribu kung'ang'ana ng'ang'ana, akajaribu moyo kushindana na moyo, akaenda akajiosha, si ukoma ulitakasika? Kwa hiyo kama unataka Mungu akutendee, Unaamini. Kwa hiyo ishara za Mungu hazitokani na mafuta ya upako. Ishara za Mungu hazitokani na maji. Ishara za Mungu huwa hazitokani na chumvi, hazitokani na anointing oil, hazitokani na mchanga, sijui hazitokani na mambo mengine. Ishara za kweli za Mungu na miujiza inatokana na imani na utiifu. Yaani unayaamini maneno ya mwana wa Adamu na maneno ya Roho Mtakatifu na kuyatii, na yanatendeka. Sasa hata uokovu, ukitaka kuacha dhambi, unapofundishwa Biblia unaiamini na kuitii, dhambi inatoka yenyewe, hata uhitaji kuomba. Nimewaambia mara kadhaa, maombi hayatoi dhambi. Maombi yanazuia dhambi kurudi, lakini hayatoi dhambi. Kinachotoa dhambi ni utiifu. Umejifunza maandiko matakatifu yamekuambia nini? Amini hicho kitu na ukitii, ukitende. Ndio maana uokovu ni matendo ya binadamu, mwana wa Adamu. Matendo ya binadamu ndio uokovu wake. Amesikia nini kuhusu Mungu? Amekiamini? Yes, ukikiamini kinakuingia, ukikitii kinatokea kwenye matendo. Umefundishwa ya kwamba omba kila siku, umeamini maneno hayo? Haya sasa yatii, utaona ukianza kuomba kila siku. Lakini watu wengine sasa, sikiliza kwanza niendelee. Maandiko anasema basi kulikuwako huko, sikizeni, akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Umesikia Miriamu mama wa Bwana Yeshua wa Nazareth, umesikia alivyosema lolote atakalowaambia fanyeni. Haleluya, he is a glory masi ri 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 sai God masi, yani le glory masi, lolote atakalowaambia fanyeni. Na nimewapa mifano ya watu ambao waliambiwa wakafanya. Watu wengi walipata uponyaji, maana Mungu anatenda miujiza hivyo. Anakuambia, unaenda unaambia mwana wa Adamu, niko na shida hii na hii, anakuambia fanya hivi. Ukifanya hivyo na inaisha. Haleluya. Hiyo ndio miujiza inatokana na maneno ya kinywa cha mwana wa Adamu na kinywa cha mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, ndio miujiza inatokeza ndani. Haleluya. Ndio maana hata Petro alimwambia sina fedha wala dhahabu, bali katika jina la Yeshua inuka. Hao sasa ni wanadamu, sio mwana wa Adamu. Hao ni wanadamu wanafu. Kuna njia za wanadamu kutenda miujiza kwenye kanisa. Ya kwanza ni jina, jina linatenda miujiza. Ndio maana ulisikia katika jina la Yeshua wa Nazareth inuka, na ule mtu vifundo vya miguu vikatiwa nguvu, akainuka. Tena ule mtu alitii sauti yao, alitii hiyo amri ya inuka, lakini jina lilikuwepo, jina ndo lilimuinua. Ndio maana Petro anasema kwa hilo jina, jina linaponya. Haleluya. Jina sasa, wanadamu kwa hilo jina ndo linatenda miujiza, kwa jina peke yake, sio anointing oil na vitu vingine, hapana. In all, jina tu. Hata mapepo katika jina la Yeshua na kuamuru toka shetani, shetani atatoka, maana jina lina uwezo, jina ndo mtu. Haleluya. Ni mara mingi sana hata uliona mitume wanasema tazama Yeshua akuponya, na mtu anapona. Anakuambia Yusufu, tazama Yeshua akuponya, uwe mzima. Na Yusufu kama ana kansa anakuwa mzima, maana analiamini neno hilo. Next stop, analiamini neno hilo na maagizo uliyompa. Yeshua akuponya. Kesho nataka uende upimwe, atapimwa apatikane hana, kwa kutii. Haleluya. Ukitii hivyo, huo ndio muujiza. Lakini ukiona watu wanatenda miujiza kutumia hizi mavitu vya kuonekana ma anointing oil, wanafanya nini? Au sio watumishi wa Mungu, hao ni watu waongo tu, wenye njaa na tamaa zao, maana wanageuka kuanza kuuza anointing oil, Wanageuka kuanza kuuza maji, chumvi, wanaanza kuhubiri mafuta ya upako na nyota. Ni kwa sababu Mungu hatendi miujiza hivyo. Mungu anatenda miujiza kwa kutiifu. Ama anaweza kuambia, unasikia sauti, kama ni mwanadamu utasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikwambia chukua maji kwenye kikombe, takasa, mpe anywe, na anapona. Na tena sio rahisi, inakuanga tu tazama Yeshua akuponya, uwe mzima, na anakuwa mzima. Ama unaweza sema tazama Yeshua akuponya, nenda kapimwe. Akiamka akienda kupimwa atapatikana hana ugonjwa. Yaani hiyo amri inavyotoka ndani ya Roho Mtakatifu, huyo mtu akaifuata, ndo uponyaji wake. Ndio maana yule aliambiwa inuka ukabebe godoro lako, ukajitwike godoro lako, akainuka kweli na akawa mzima, mtu ambaye hajatembea for 38 years, miaka 38. Haleluya. Yule kiwete ambaye alikuwa amekaa, yule mlemavu aliyekaa nje ya hekalu ambalo Petro na Yohana walienda, alimwambia katika jina la Yeshua wa Nazareth, inuka. Na akamnyanyua na akainuka kweli. Paulo akitenda miujiza alimkazia mtu macho, akaona ana imani ya kuponywa na akamuinua kiwete. Kwa hiyo kutii maagizo ya Roho Mtakatifu ni jambo kubwa sana. Nitawaambia ushuhuda fulani, sipendi kushuhudia sana. Haleluya. Sipendi ushuhuda wa wanadamu, ila nitashuhudia hili kwa sababu linaingiana na hapa kwa somo. Kulikuwa na mwanangu mmoja alinitafuta kwenye simu kwamba mtoto ni mgonjwa. Huyo mtoto alikuwa na kitu kinaitwa cyst. Cyst ni nini? Uvimbe. Alikuwa nao. Lakini waliponitafuta kwenye simu, nilimwambia aliyekuwa na mtoto, nyoosha mkono wako wa kushoto, tia kwenye kichwa cha mtoto, ninataka kumponya. Na nikaamuru huo uvimbe uyeyuke na kila kitu. Mkono wa kushoto, kwa sababu nilijua mimi ni mwana wa Adamu asimamaye mkono wa kushoto. Na vizuri kwamba yeye niliyemwambia alikuwa hajaamini Mungu, kwa sababu ukimwombea mtu huwa unajua alikuwa haamini, lakini kwa sababu ni mtoto na kwa kutii ile amri. Ndio maana Mungu anaweza akaponya paka mwenye dhambi, bora ametii ile amri. Akaweka mkono wa kushoto, nikaomba. Sasa nikamwambia kwamba mtoto asiende surgery, kwa sababu mtoto alikuwa aende surgery. Mtoto asiende surgery, bali mtoto huyu mpelekeni kwanza mkapime, mtapata hamna uvimbe. Mtapata uvimbe haumo ndani yake. Kwa hiyo nilivyomwambia, na kwa sababu hakuwa haamini, ilibidi akapuuzilia sehemu ya pili ya maagizo. Haleluya. Sehemu ya kwanza ya kuweka mkono wa kushoto aliweka. Kwa hiyo uponyaji ulitendeka. Lakini sehemu ya pili aliivunja kwenda kupimwa. Sasa ndio akanitumia ujumbe. Ujumbe huo nitauweka hapa. Ndio nikatumia ujumbe kwamba mtoto amefanyiwa operation, lakini kumepatikana hamna uvimbe. Lakini wamepata tu ka fluid kadogo. Lakini uvimbe haukukuwa ndani yake. Maana ule mtoto nalimponya uvimbe. Hiyo fluid ilikuwa akienda kupima tu angepata hamna kitu hata kidogo. Ilikuwa sehemu ya pili ya maagizo. Yeye aliamini kwamba hakuna jinsi Mungu anaweza akaponya uvimbe kwenye kichwa. Assist. Lakini Mungu aliponya, maana walipasua akapata hamna chochote. Kwa hiyo mtoto alienda hasara ya bure ya kupasuliwa kwa sababu ya hiyo maagizo. Alipotii yale maagizo ya nyosha mkono, mweke kwenye kichwa mkono wa kushoto. Nikaomba maagizo ya pili, nenda kapime. Ndio hivyo. Hallelujah, glory masi. Hizo ni ishara za Mungu. Hallelujah. Lakini huwa sipost maushuhuda. Ushuhuda ni mingi sana, lakini nimeziweka tu kwa simu. Huwa sipost ushuhuda kwa sababu ushuhuda huu ni mzuri kwa mtu aliyekwisha kuokoka. Lakini ukiwaaminisha watu kwa ushuhuda, watu hawataokoka. Utakuwa kama mganga, utakuwa kama nabii wa uongo.
Ya kwamba njoo kwangu utapona, njoo na magonjwa, njoo na nini. Ridrasai lakai. Haleluya. Kwa hiyo huo ujumbe upo, na siku moja nitauweka ama nitauweka, it is according to how I will decide. Haleluya. Kwa hiyo kutii hiyo maagizo, ndio maana hapa mama wa Yesu Kristo anawaambia kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Akifanya anakuwa mzima. Maana ukimwambia inuka nenda kapimwe, akainuka akaenda kupimwa, atafikaga huko ugonjwa umeisha wote, hata ikiwa ukimwi, ikiwa ni kansa, ni kisukari. Kwa hiyo inalingana na amri ilivyokuja, ifuatwe bila wasiwasi, tena iamini hiyo amri. Li glory masi. Utaona tofauti ya Mungu kubwa sana. Usipoiamini hiyo amri, magonjwa yatakubakia tu yalivyo. Haleluya, glory. Kwa hiyo lolote atakalowaambia lifanyeni. Alafu sikiliza, akaendelea. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, yani ni kama mi super drums, ni kama jerrycans, lakini zimechongwa kutumia balasi ya mawe sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yeshua akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Umesikia vizuri, wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Yaani sasa tekeni, sasa choteni mumpelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, yaliyopata kuwa divai. Yaani divai imewaishia, lakini sikiliza, akawapa amri na wakatii. Akawaambia, kulikuwa kuna mabalasi sita. Akawaambia ya kwamba, Yeshua akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Jalizeni. Yaani mwageni maji ndani ya hayo mabalasi paka yajae paka juu. Maandiko anasema nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia tena, hiyo ni amri nyingine. Akawaambia, sasa tekeni, yani choteni mumpelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, asijue wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yaani unaambiwa mwaga maji kwa jerika, wanamwaga, jerikani zinajaa paka juu. Baada ya kujaa paka juu, wanaambiwa, wanakaa kidogo, wanaambiwa sasa choteni. Kuchota na wanapata imekuwa divai. Yaani kutii hiyo amri ndo uponyaji, ndo uponyaji, ndo neema ya kuponya. Mungu anaponya kutumia maneno ambayo maneno ni Roho Mtakatifu. Amini, amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo kama maneno ni Roho Mtakatifu, ukiyatii huyo Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kama uponyaji. Maana nikikwambia uwe mzima, uwe mzima, sio ni uzima ambao umenitoka kama maneno, na ukiamini hayo maneno uwe mzima, unaamini nimekuwa mzima, na unaenda kupima, utapata huna magonjwa. Maana kwa kutii ile amri kwamba jalizeni mabalazi, wakajaliza. Akawaambia choteni sasa mpeleke kwenye mkuu wa meza. Wakachota, wakapata ni divai. Na waliambiwa nini na mama yake? Lolote atakalowaambia fanyeni, itatokea. Kwa hiyo mama Miriamu alijua siri ya miujiza ya Mungu wa kweli ni kutii. Haleluya. Haleluya. Dresa ila yitre masika. Wale watu ambao walikuwa pale kwenye kaburi la Lazaro waliambiwa piringisheni jiwe litoke. Kwa kutii tu hiyo amri, tayari Lazaro alikuwa ameshafufuka. Piringisheni, uhai wa Lazaro umemrudia. Sasa ilisubiri tu Lazaro toka nje, na akatoka.
Yaani ilisubiri tu kumwamuru atoke kaburini, lakini uhai tayari ulikuwa umemuingia wakati walitii tu ile amri kwamba piringisheni jiwe litoke. Wakasema ananuka, hapana, piringisheni litoke. Wakapiringisha kweli. Na kupiringisha kweli, tayari sasa uzima umemrudia Lazaro. Kwa hiyo aliamriwa tu kutoka nje. Ndio maana hakumwambia Lazaro fufuka, alimwambia Lazaro toka, maana tayari amefufuka, lakini bado yupo kaburini. Haleluya. Na wafundisheni jinsi Mungu anatenda miujiza. Ningependa kusoma hapo mahali pa Lazaro. Haleluya, sallallahu idrisika. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu apewe sifa. Nataka hapo mahali pa Lazaro. Haya ndo hapa. Sikiliza. Basi Yeshua hali akiugua. Yohana 11 mlango wa 11 mstari wa 38. Basi Yeshua hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yeshua akasema, liondoeni jiwe. Sikiliza, liondoeni jiwe. Hiyo ndio kufufuka kwa Lazaro. Liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yeshua akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Sikiliza, wakaliondoa lile jiwe. Liondoeni jiwe, wakaliondoa. Lazaro uhai ulikuwa umerudi sasa. Sikiliza sasa amri ambayo ataitoa. Yeshua akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa mwisa glory, umenisikia. Nami umenisikia. Sikiliza, umenisikia. Na wapa tafsiri nzuri ya maandiko matakatifu ya kwamba Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Ume, sio kwamba unanisikia. Una ingekuwa kwamba kitu atakachosema ndo kitafufua, lakini venye amesema liondoeni jiwe, kuondoa tu jiwe, yule aliye kaburini alikuwa tayari ameanza kupumua sasa. Kwa hiyo amri ya liondoeni jiwe, wakati maandiko yanasema wakaliondoa lile jiwe, wakati liondoeni jiwe, wakati wakaliondoa, Lazaro alikuwa tayari ameanza kupumua kaburini, ameanza kupumua. Ndio maana hapa anasema Baba, nakushukuru kwa kuwa ume ni wakati timilifu, umenisikia ni wakati uliopita. Yaani tayari Lazaro anapumua. Wanaozunguka hapo hawajui kwamba Lazaro anapumua, lakini mwana wa Adamu amejua kwamba jinsi nilivyowaambia liondoeni jiwe, wakati wakaondoa, Lazaro anapumua hapo ndani. Kwa hiyo tuone amri aliyotoa ni nini. Haleluya. Umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Sikiliza, Lazaro njoo huku nje. Kwa nini hakusema Lazaro fufuka? Alisema Lazaro njoo huku nje, maana alijua tayari yule ameshafufuka, ni mzima yule, ameshafufuka. Maana alipoambia liondoeni jiwe, wakaondoa jiwe, akajua tayari Lazaro ameshafufuka. Kwa hiyo anamwambia Lazaro njoo huku nje, maana Lazaro ako tu hapo ndani, lakini ni mzima. Kwa ile amri ya kwanza ya kwamba piringisheni jiwe, wakaliondoa lile jiwe. Kwa hiyo anasema Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Umenisikia. Haleluya. Umenisikia. Yaani maana limeshatendeka kwanza. Lazaro kaburini anapumua. Sasa anaambiwa tu toka nje. Lazaro anatoka nje. Naambiwa Lazaro akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yeshua akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake.
Haleluya, dresai kai masi la God. Haleluya, glory. Mola glory, mola glory. Kwa hiyo mnaona hiyo amri? Mnaona jinsi miujiza ya Mungu ilivyo ni kutii amri yake. Sio anointing oil ama vitu vingine. Mungu hapitiangi hizo vitu kufanya maneno. Mungu anapitia utiifu. Haleluya. Ndio maana hapa pia ukimwona yule mtu ambaye alikuwa ni kipofu, aliambiwa nilipakwa tope usoni, akamwambia nenda kanawe. Akatoka akaenda kunawa. Maana alipopakwa tope usoni alikuwa bado haoni, lakini kwa kutii ile amri kwamba nenda kajioshe kwenye kijito cha Siloamu, kujiosha tu hivyo amepona. Ndio maana sasa kwa mwana wa Adamu unakuwa makini na amri. Hivyo ndio jinsi mwana wa Mungu anavyotenda miujiza. Lakini sasa watumishi wake wanatumia jina lake. Haleluya. Wanatumia jina lake kutenda miujiza. Sio anointing oil, sio vitambaa, sio mafuta, sio chumvi, sio chochote, lakini wanatumia jina lake. Haleluya. Tumuone kwamba sasa watumishi, hivyo ni mwana wa Adamu. Watumishi sio amri. Watumishi, Petro anasema, atukuzwe Bwana. Tuone Petro, tuone Paulo alipopigwa upofu, muujiza ulitendekaje? Paulo akaanza kuona. Ya tatu nimewaambia jinsi Petro alivyosema, akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame. Matendo 3:4, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Inamaanisha akiwa na imani ya kwamba kuna kitu napokea kutoka kwa watu hawa, na kujua kwamba anapokea uponyaji, si pesa. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yeshua Kristo wa Nazareth, simama uende. Umesikia hiyo amri? Simama uende. Simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi. Akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Umeona? Haya, twende Paulo aliambiwaje ndiye akatoka kwenye upofu ambao alipigwa kwa kuiona nuru ya Mungu aliye hai. Haleluya, sai la kai la ti. Tuone Anania. Anania alimponyaje Paulo? Tuone uponyaji wa ninyi watumishi nami mwana wa Adamu. Nimeeleza jinsi ya uponyaji wa mwana wa Adamu unavyokuja, na uponyaji wa utumishi ndo huu sasa. Lakini Anania, jina linaponya. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu ya kuwa, Matendo ya Mitume 9:13, ya mtu huyu ya kuwa huyu kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Jina ndo ilikuwa shida. Jina, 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 jina. Jina ni Yeshua, si Yesu. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa jina langu. Sikiliza sasa hapa 17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yeshua, yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Muona huo muujiza? Kwa hiyo pia mkono unaponya. Sasa hapa itabidi nifunze miujiza. Jina linaponya na pia mkono. Mtumishi akikuwekea mkono hivi na unapata uponyaji, uwe mzima na unapata uponyaji. Sikiliza, nasema akamwekea mikono akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, yeye Yeshua yeye aliyekutokea katika njia ulioijia upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Sikiliza, Bwana amenituma. Yeshua, mpaka alitaja jina Yeshua aliyekutokea. Yeshua amenituma upate kuona na ujazwe na Roho Mtakatifu, na akapata kuona. Upate, akamwekea mkono. Bwana amenituma, Bwana Yeshua amenituma upate kuona. Na vigamba, anasema vitu vikaanguka kama magamba kutoka kwenye macho ya Sauli. Sauli akaanza kuona. Haleluya. Ridresai kaimasi. Bwana amenituma ukapate kuona. Haleluya. Bwana Yeshua, yani hilo jina lina mamlaka kubwa, lina nguvu kubwa mno. Sikiliza sasa Dorkasi, hiyo Matendo ya Mitume 9:36. Tuone Dorkasi alifufuliwa kutoka kwa wafu kutumia nini? Hii ndio jinsi Mungu anavyotenda miujiza yake. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wamesimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti. Akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti. Kupiga magoti, alikuwa anatafuta kitu kinachoitwa connection of the Holy Spirit. Kupiga magoti na kuomba, alikuwa anatafuta nguvu. Alikuwa anatafuta aingie katika msinga. Wakongo wanasema ni msinga. Lakini sijui jina la Kiswahili nzuri. Aingie katika roho. Yaani ukisema uwe mzima, lazima uwe umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisema hivi lazima na kuamuru inuka, lakini umejawa na Roho Mtakatifu. Si unaona ile kitu mtu akihubiri utaona akisema haleluya, haleluya. Sasa kama hiyo haleluya ndio inainuka, na anainuka kwa sababu hiyo ni nguvu imetoka kama maneno na inamuinua na kumfanya awe mzima hata kama ana kansa, na ukapone, na unaona kansa inapona. Kuna kutii amri na amri kuamriwa na ikatiliwa na kutii amri. Nasema Petro akawatoa nje. Sikiliza. Petro akawatoa wote nje, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Umesikia kitu ambacho Petro alifanya kinataka kufanana na cha Lazaro. Tabitha ondoka, hakumwambia Tabitha fufuka. Maana ile watu kutii amri. Sikiliza tena hapa, Mungu ni mjanja, Mungu ni mwenye siri. Mungu huwa haendewi kama akili zenu zilivyo. Mungu muendee kwenye fahamu za juu. Sikiliza, mbona Petro aliwaambia tokeni nje? Kama wangekataa kutoka nje, Dorkasi hangefufuka. Kwa hiyo mpaka kuwepo na amri inayotiliwa. Mungu anajua hapa wamenitii. Kwa hiyo wacha niwadhihirishie mimi ni niko ambaye niko, niliyezifanya mbingu na nchi. Lazaro anaambiwa piringisheni jiwe, kisha mnamuona akisema umenisikia. Yaani tayari Lazaro amefufuka. Kwa hiyo anamwambia Lazaro njoo nje, na akakuja. Haya, sikiliza Petro alipofika akaangalia amri ya kuambia wakati, akawaambia nini? Tokeni nje wote. Walipotii tu wakatoka nje wote. Dorcas alikuwa tayari anapumua. Kwa hiyo alimwambia nini? Ondoka. Yaani Dorcas toka kwenye kitanda, inuka. Akainuka kweli. Na pia Lazaro aliambiwa toka nje. Yaani hiyo amri, kutii hiyo amri ndio muujiza. Mkiwa hivyo mtaona ishara na miujiza mikubwa ya Mungu ambayo hamjawahi kuona duniani. Muujiza ukuji kwa maombi.
Hata pepo unasema, ewe pepo. Ukiambia tu watu nani mgonjwa, mlete hapa, wakamleta, tayari amepona. Kwa hiyo ni kumwambia tu uwe mzima na uwe mzima teletele, amepona tayari. Yaani amri itiliwe, hiyo ndo Mungu anafanya. Sikiliza, akawaambia Petro, akawatoa nje wote, kawaambia tokeni nje, wakatoka wote. Hiyo kutii amri, Dorcas tayari anapumua. Akapiga magoti akaomba, kisha akaomba. Na mnamuona yule Yeshua pale kwa Lazaro alifanya nini? Akaomba akasema, Baba, nasema maneno haya, Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Na yasema maneno haya ili makutano wasadiki umenituma. Lazaro njoo nje. Umenisikia tayari, umemponya Lazaro, umemfufua. Na hapa Petro akawaambia tokeni nje. Kutii hiyo amri ya kwamba tokeni nje. Dorcas akaamuka. Akawa anapumua, lakini bado amelala kitandani. Kisha akaomba, akaelekea yule maiti akasema, Tabitha ondoka. Tabitha ondoka. Naye akafumbua macho yake. Haleluya. Na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akajiinua mwenyewe, akafumbua macho yake. Yaani ile amri tu, tokeni nje. Tabitha tayari ameanza kupumua. Sasa ni kumwambia Tabitha ondoka. Petro akamwelekea yule maiti akanena, Tabitha ondoka. Tabitha akafumbua macho. Yaani ina maana alikuwa anapumua, lakini kwa sababu walivyoambiwa toka nje wakatii, Tabitha akawa amefufuka. Petro akamwambia tu inuka. Ile amri sasa ya kumwamsha kabisa. Tabitha ondoka. Akafumbua macho. Kufumbua macho inamaanisha tayari uhai ulikuwa umesharudi kwa ile amri ya tokeni nje. Na wakatoka wote. Wakati wakatoka. Ingekuwa kwamba wamekataa kutoka ama wameleta ubishi, Tabitha angefufuka, ingebaki ni maiti, angezikwa. Lakini tokeni nje, wakatoka. Haleluya. Na tena ile amri ya kuamini, tena imani inahitajika. Mnaona wanakimbia wanamwambia Petro, usikawie kuja kwetu. Usikawie kuja, maana wanajua Petro anaweza mfufua. Hiyo ndio imani. Pale pa Lazaro mnaona Miriamu na Martha wanavyocheza pati kubwa sana. Wanasema, Baba, Bwana Yeshua, ninajua ungelikuwako ndugu yangu angekufa, lakini najua utamfufua ile siku ya mwisho. Sikiliza hiyo imani. Ungelikuwako Lazaro ndugu yangu angekufa, lakini najua utamfufua siku ile ya mwisho. Na hapa unaona wale walitumana, Petro asikawie akuje, maana wanajua Petro ana uwezo wa kumfufua, na kweli alimfufua. Nao wanasema ungelikuwako ndugu yangu angekufa, na kweli utamfufua siku ya mwisho. Akasema, na akamfufua kweli. Imani, imani na utiifu. Unaamini kwamba mtu huyu anaweza akafanya kitu hiki, naweza nikapona. Na utiifu, akikwambia na unafanya, yani amepona kabisa. Nakwambia yule mtoto nilimwambia chukua mkono wako wa kushoto weka juu ya mtoto. Alivyotia akaweka, nikaomba, uponyaji tayari. Alivunja amri ya pili, lakini ya kwanza aliitii. Kwa hiyo uvimbe ulikuwa umeyeyuka ukatoka. Kwenda surgery alipata hakuna uvimbe ndani humo. That is how God functions. Obedience. Hallelujah. Unaamini hilo neno lililotoka na kulitii. Tabitha akaamka. Sikiliza. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Haya. Akampa mkono akamuinua, hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana Yeshua. Haleluya. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, Mtengenezaji wa ngozi. Muona sasa miujiza ya Mungu na hii ya mashetani. Mungu anatenda miujiza kwa kutii amri yake. Nimewapa mifano mingi sana. Nadhani nimewapa mifano ya kutosha. Naona it is 45 minutes but no problem. Haya, sikilizeni. Akawaambia tekeni, kwa hiyo wakati. Haya, sasa kuna kitu fulani hapa tena, ili andiko sasa tumelitafsiri kwenye njia ya kupoint za miujiza, jinsi miujiza inatendeka. Sasa tena tutafsiri kwa namna nyingine tujue divai ni nini. Divai ni fumbo la kumaanisha Roho Mtakatifu. Haya, sikiliza. Basi kulikuwako mabalasi sita ya mawe. Mabalasi ni kama mitungi. Mitungi ni kama mioyo yenu wanadamu. Katika roho inamaanisha mioyo yenu wanadamu. Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha kila mtu kadiri ya nzio mbili. Kuwatawadha ni kuwaosha, yani kuwaosha. Kuwaosha pia mabalasi inamaanisha kanisa. Kanisa, kuna kanisa jengo la kibinadamu na kuna kanisa mwili wa mwanadamu ambao ni roho. Kwa hiyo moyo wako pia ni balasi. Sikiliza. Sasa hivi tunashughulika na balasi kama moyo. Pali pa kujitawadha. Kujitawadha ni kujitakasa. Kwa hiyo maombi yako ya kujitakasa yawe katika roho. Yatakuwaje katika roho? Katika roho watu huomba kwa lugha za malaika, lugha za rohoni, sio za duniani. Lakini sasa kama hujapata za rohoni, unaweza kuomba kutoka ndani ya mtima wako, kutoka ndani yako. Yaani unakuwa mkweli tokea ndani. Unaomba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Hiyo ndo rohoni. Kwa hiyo ukiomba hivyo, Mungu atakujaza na utaona akianza kudirect, akianza kuongoza maombi yako mwenyewe tu. Ndio maana nasema jalizeni mabalasi, yaani mioyo yenu. Sikiliza. Yeshua akawaambia jalizeni mabalasi maji, nao wakajaliza hata juu. Jalizeni mabalasi maji. Nani amesema? Yeshua akawaambia. Kwa hiyo mioyo yenu hii, watumishi wa Mungu wanaokaa katikati yenu, amri kubwa ilikuwa jalizeni maji ndani ya mioyo yao. Maji ni nini? Biblia inasema ya kwamba njoni kwangu mnywe maji ya uzima. Maandiko pia akasema mimi ndimi maji ya uzima. Mimi ndimi maji ya uzima. Mimi huyo ni nani? Neno ni nani? Bwana Yeshua ndiye alisema mimi ndimi maji ya uzima. Bwana Yeshua ni nani? Ni neno aliyefanyika mwili. Kwa hiyo neno ndo maji ya uzima. Maji inamaanisha neno la Mungu. Kwa hiyo jalizeni mabalasi maji, ina maana jaliza neno la Mungu ndani ya mioyo ya hawa watu. Sio kujaliza miujiza, sio vitambaa na mafuta ya upako. Mtumishi wa Mungu inapaswa ajalize neno la Mungu ndani ya moyo wako. Pia maji inamaanisha maombi. Haleluya. Pia moyo wako uwe moyo wa kuomba, uwe moyo wa maombi. Yaani jalizeni maombi na neno la Mungu ndani ya mioyo, ndani ya mabalasi, ndani ya mioyo ya watu hawa. Kila mtakatifu inapaswa ajawe na neno la Mungu ndani yake. Hiyo ndo mtumishi. Na wakati nini? Sikiliza, wakajaliza hata juu. Au watumishi wakati ile amri jalizeni, wakajaliza paka juu. Sasa kwa nini makanisa waneni kwa lugha? Kwa nini Roho Mtakatifu hayupo kwenye makanisa yenu? Ni kwa sababu watumishi wenu waliambiwa jalizeni maji ndani ya mabalasi, hawakujaliza mpaka juu. Yaani hawakuweka maji ndani, walianza kuweka maji machafu. Kwa hiyo kama hao watumishi wangemwaga maji chafu, divai haingeumbwa ama divai ingetoka divai chafu. Ndio maana sasa ninyi mmejazwa maji machafu ambalo ni neno chafu, neno la uongo, neno la tamaa. Niliwaambia manabii wa uongo ni type mbili. Kuna wale wa devil worshiper, kuna wale ambao wanahubiri mambo ambayo hawajui, hawakutumwa na Mungu, wametumwa na mashule zao za theology, na pia wametumwa na tamaa zao kwamba natamani siku moja niwe askofu.
Hao ndo manabii wa uongo wanaohubiri hubiri mavitabu ambavyo hawavielewi, na ndo asilimia 99 ya wahubiri. Kwa hiyo sasa wakiambiwa jaliza maji, tena nani alisema? Yeshua. Kwa hiyo mtumishi kumtumikia Mungu wa kweli lazima awe na Roho Mtakatifu wa kweli atakayekuwa akisema naye. Yeshua ni nani? Akasema ni kwa kitambo kidogo naondoka, na ni pia ni kwa kitambo kidogo nafanya nini? Narudi. Alipoondoka tulimuona nani alirudi siku ya Pentekoste? Alikuwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mungelijua, akasema msihuzunike, ni kitambo kidogo sipo pamoja nanyi, tena ni kitambo kidogo niko pamoja nanyi. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba huyu Bwana Yeshua ndo Roho Mtakatifu. Bwana Yeshua ni Kristo, Kristo ndo Roho Mtakatifu. Kristo ni wawili, lakini ajenda yao ni moja, lakini wao ni mtu mmoja tu, sio watu wawili. Haleluya, saa ilaika masi. Ni mtu mmoja, ni mtu mmoja tu, ni mtu mmoja tu. Haleluya. Nasema basi kulikuwako huko na mabalasi. Sasa lazima mtumishi awe na connection ya Roho Mtakatifu, ndiye aambiwe jaliza maji kwenye mabalasi. Lazima mtumishi wa kweli akitumwa lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu. Nina asilimia 99 ya wahubiri hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanamtumikia shetani pasipo kujua ama kujua. Kama huna Roho Mtakatifu hujatumwa na Mungu. Roho Mtakatifu utajuaje umejazwa? Utaanza kunena kwa lugha za malaika. Huwa unapewa huyo Roho Mtakatifu si bubu. Ana uwezo wa kuongea. Anaongea kwenye lugha za malaika ndani yako. Na pia Roho Mtakatifu pia sio kiwete. Roho Mtakatifu pia sio mtu ambaye sio mfu. Roho Mtakatifu ni kiumbe hai. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Inamaanisha uhai. Ndio maana mti unaitwa mti. Inasimamia uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, mbona asiitwe Roho Takatifu? Anaitwa Roho inamaanisha ni mtu mwenye uhai Bwana, ni mtu anayeongea. Kwa hiyo kama ni mtu anayeongea huyo Roho Mtakatifu, maana yake ni nini? Inamaanisha kwamba akikuingia pia matendo yake huwa yataonekana juu yako. Maisha yako yatabadilika yamfanane yeye. Yesu ni matendo, Yesu sio maneno. Yeshua ni matendo. Uokovu ni matendo, uokovu si maneno. Uokovu sio elimu, uokovu ni matendo. Elimu inayozaa matendo. Uokovu ni roho. Salvation is a spirit. Mmeokoka lakini hamna roho ya uokovu. Ndio makanisa mengi, ndio wahubiri wengi. Roho ya uokovu ni Roho Mtakatifu. Mmeokoka lakini hamna roho ya uokovu ndani yenu. Hamna kabisa. Nani amekuokoa? Maana ukiokoka lazima utakuwa na roho ya uokovu ndani yako. Maana uokovu ni kila siku mpaka utakapokufa ama utakaponyakuliwa. Uokovu ni kila siku, mtu anaokoka kila siku. Uokovu sio kama niliokoka mwaka wa 82 mwanangu, niliokoka mwaka wa 2025 mwanangu, niliokoka mwaka wa 2080 mwanangu. Haijalishi uliokoka miaka 10, miaka 5 iliyopita, uokovu ni kila siku mpaka utakapoondoka duniani. Huo ndo mfumo wa kwenda mbinguni. Uokovu ya kwamba niliokoka 2009, hiyo ndo uokovu wa kuanguka jehanamu ya moto. Huo ndo uokovu niliokoka mwaka wa 2021, niliokoka mwaka wa 2011. Huo ni uokovu wa mashetani. Uokovu wa Mungu ni wa kila siku, kila siku. Naokoka kila siku, maana dhambi zipo kila siku. Kwa hiyo uokovu ni kila siku, maombi ni kila siku, Biblia ni kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, asema Bwana wa majeshi. Kila siku ndo uokovu. Hao ndo watu wanaoenda kwenye uzima wa milele, sio waliookoka jana na kusema nimeokoka, nampenda Yesu ni Bwana. Yesu sio Bwana mwenye dhambi. Yesu sio Bwana wa makanisa haya. Yesu, mngempenda Yesu hamngetenda mnayotenda. Mungekuwa ni watu wa rehema na thamani kubwa.
Mungekuwa ni watu wa ibada na kumcha Mungu wa kweli, lakini mioyoni mwenu hamumpendi, mmepungukiwa na upendo wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya lakai latiri mosai haleluya sai lakai. Uokovu ni kila siku. Maadamu niko kwenye dunia ya dhambi, lazima nitaokoka kila siku, lazima nitaukiri utakatifu kila siku. Maadamu dhambi haziishi, dhambi hazina mwanzo, hazina mwisho, dhambi ni dunia. Kwa hiyo nami pia mimi uokovu wangu hauna mwanzo, hauna mwisho. Maadamu nipo katikati ya wenye dhambi na dhambi, nitaokoka kila siku. Mtu wa aina hiyo ndiye ataingia mbinguni, sio hawa waendao makanisani, sio hawa waliobatizwa kwa maji mengi, sio hawa wanaotumia mafuta ya upako, sio hawa wauza nyota, sio hawa waganga njaa, sio hawa wanaojitapa. Uokovu wangu ni kila siku mpaka siku ambayo pumzi itanitoka. Nitajua imenitoka kama nimeokoka. Imenitoka, naenda kwa Mungu. Situpu jehanamu. Kila siku kwangu ni siku mpya aliyonijalia Bwana nikatubu dhambi zangu. Kila siku kwangu ni siku mpya aliyonijalia Mungu nikaungame makosa yangu, nikaungame dhambi zangu. Kila siku kwangu ni kwa ajili ya toba na msamaha wa dhambi. Wakati wengine wana ndoto za mali na utajiri, wakati wengine wanaota kuja kuwa na familia nzuri, wanaota kuja kuwa watu maarufu na wenye kupendwa, wakati wengine wanatafuta roho ya kukubaliwa, roho ya kupendwa na kuziwa nyota, mimi nautafuta utakatifu wa Bwana Mungu aliye hai, na utafuta ondoleo la dhambi alilompa yule mwanamke Msamaria, natafuta ondoleo la dhambi ambalo alipewa yule mtume ambaye ni Petro alipomkana, alipewa ondoleo la dhambi. Natafuta picha ya Paulo ndani ya maisha yangu. Natafuta picha ya Petro, natafuta picha ya mwana wa Adamu Bwana Yeshua ndani ya maisha yangu. Sio misimamo ya kipumbavu na kijinga kipentekoste yenu hii. Mungu sio Mpentekoste, Mungu sio Mkatoliki, Mungu sio MSDA, Mungu sio MSK, Mungu sio Mpentekoste zenyu hizi. Mungu ana kanisa, Mungu ana dini, Mungu ana matendo tu matakatifu. Dini ya Mungu ni matendo. Dini ya Mungu ni ondoleo la dhambi. Dini ya Mungu ni kutubu makosa ya wanadamu. Dini ya Mungu ni utakatifu, si miujiza. Miujiza inamfuata tu mtu wa kweli, haitafuti, inamfuata. Petro hakuwa ameenda kumfufua Dorkasi, lakini miujiza ilimtafuta, ilimtafuta. Yeribakantarabasika ridrasai. Petro na Yohana walipokuwa wanaelekea hekaluni kusali, Matendo 3, muujiza uliwatafuta. Kiwete alikuja akakaa mlangoni. Miujiza ya Mungu humtafuta mtu. Ukiona wahubiri, njoo upone, njoo upate magari, njoo upate uponyaji, unaumwa na tumbo, kuja huku unafanya. Huyo ni mtu ambaye anataka kuwa na kanisa kubwa la wenye dhambi, lakini mtu wa kweli muujiza unamtafuta, unamtafuta. Drisa God masi lidise masi halandra sai lalindra saya, muujiza unamtafuta. Haleluya. Mimi katika utumishi wangu sijawahi tafuta miujiza, lakini miujiza imenitafuta. Siku moja wakaniletea mtoto amezirai, majini yamemkaba mtoto, anatoa pofu. Mama yake analia, akamweka mikononi mwangu. Nikamwambia pepo na kuamuru toka ndani yake. Mtoto akasimama kwenye miguu yake miwili. Majini yakamtoka. Nilienda kumtafuta, njooni mlielemewa, njooni, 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 njooni. Njooni, wewe umefungwa na kanza, wewe ni tasa, njooni. Tasa akinitafuta nitamponya. Haleluya. Lakini sitafuti miujiza. Yule aliyenipigia simu kwamba ana uvimbe, sikumtafuta. Watu wengi wamenitafuta, miujiza inatafuta. Ukitafuta miujiza utakuwa nabii wa uongo. Ukitafuta miujiza utaanza kutumikia shetani. Maana utaanza kutafuta kutenda miujiza mingi ambayo Mungu hana nia hiyo. Mungu ana nia ya kutenda miujiza mingi sana. Mungu ana nia ya kuokoa mioyo mingi sana. Mungu ana nia ya kuweka elimu ndani ya akili yako, elimu ya ondoleo la dhambi. Ana elimu ya utakatifu ndani ya akili yako. Ndio lengo la Mungu. Lengo la Mungu sio kuinua viwete na vipofu.
Lengo la Mungu sio hilo, ni vipofu wa rohoni, viwete wa rohoni wainuke. Ndio maana mimi sijali hata kiwete akiinuka, sijali kanisani hata kipofu akiona, najali kama nimemwona mtu amelipuka kwa lugha, nitafurahi sana kuliko jinsi ambavyo kiwete wa mwilini amefanya. Heri nife na uwete wangu niirithi paradiso ya Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu, ulimwengu umepotea. Haleluya, haleluya. Drisa God masi. Haleluya, drisa ile tai. More glory masi. Mahubiri yamekatishwa hapo. Haleluya, glory rakidra sai la tai. Wacha nione kama na rekodi sehemu ya pili, lakini haya yamekatwa kabisa. Hiyo imekutosha. Amani iwe pamoja nawe. Haleluya, glory masi.